Naanzia hapa makao makuu ya Umoja Mataifa ambako hii leo kumefanyika tukio la kuwaenzi kwa kuwapatia medali za tunu walinda amani kutoka nchi 21 wanachama wa Umoja Mataifa ambao walipoteza maisha yao kati ya mwezi Mei mwaka jana na mwezi Mei mwaka huu wakati wakipeperusha bendera ya Umoja Mataifa kusongesha amani kwenye maeneo ya mizozo. Miongoni mwao ni kutoka Tanzania.
Lieutenant John Anthony Magoga, Sergeant Justin Simwilwa Ezebios.
Medali zimekabidhiwa na Katibu Mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres na kupokewa kwa niaba na mwakilishi wa kudumu wa Tanzania kwenye Umoja Mataifa Balozi Hussein Katanga. Mashirika matatu ya Umoja Mataifa leo yametoa onyo kali kwamba dalili zote zinaonyesha kuzorota kwa kiasi kikubwa kwa hali ya lishe kwa watoto na wanawake katika nchi ya Sudan inayokumbwa na vita. Uchambuzi wa hivi karibuni uliofanywa na mashirika hayo matatu, la kuhudumia watoto UNICEF, la mpango wa chakula duniani WFP na la afya ulimwenguni WHO, unaonyesha kwamba uhasama unaoendelea unazidisha visababishi vya utapiamlo kwa watoto. Mashirika hayo yamesema hatua za haraka zinahitajika kulinda kizazi kizima dhidi ya utapiamlo, magonjwa na vifo nchini humo Sudan. Mashirika ya Umoja Mataifa yanaendelea kutoa wito wa usitishaji mapigano katika ukanda wa Gaza kwa sababu hali inazidi kuwa tete kila uchao. Shirika la Umoja Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP limesema hakuna mengi ambayo linaweza kufanya kwa sasa huko Rafa, kwani akiba ya chakula ni ndogo na kuna vikwazo vingi kuwafikia watu. Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA lenyewe linasema zaidi ya watu 16,000 sasa wanaishi katika shule ya Deir al-Balah, na taarifa zinasema kuwa ni hospitali moja tu katika Rafa ndiyo imebaki ikifanya kazi ingawa kwa kiasi kidogo. Na mkutano wa siku mbili wa kimataifa wa akili mnemba umeanza leo Mei 30 mjini Geneva, Uswisi, kujadili matumizi bora ya akili mnemba AI ili kuharakisha kuelekea malengo ya maendeleo endelevu ya Umoja Mataifa, na unaunganisha wabunifu wa akili mnemba na watoa uamuzi wa sekta ya umma na binafsi ili kusaidia kuongeza ufumbuzi unaotokana na akili mnemba kote duniani. Katibu Mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres akihutubia mkutano huo kwa njia ya video ametoa wito kwamba akili mnemba inaweza kuwa kichocheo kizuri katika malengo ya maendeleo endelevu, lakini kubadilisha uwezo wake kuwa ukweli kunahitaji akili mnemba ambayo inapunguza upendeleo, habari potofu na vitisho vya usalama badala ya kuvizidisha.
Allows information, providing early warning for natural disasters. AI could be a game changer for the SDGs. But transforming its potential into reality requires AI that reduces bias, misinformation, and security threats instead of exacerbating them.
Mwisho wa muhtasari wa habari.